Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Unachukua jembe ndani, unatoka kwenye mamitama, unaenda kuchimba kama hapo. Unachimba, unachuchumaa, unajificha.
Mpaka tunavyoongea hivi hakuna gari iliyoenda mjini toka jana.
Mpaka sasa hivi tumesikia kaya zimeshaongezeka karibia kaya 175.
Isiwe sana.
Hizi ni ripoti kutoka mkoani Dodoma ambako zaidi ya kaya 175 katika kijiji cha Zejele kata ya Nondwa wilayani Bahi mkoani hapa hazina makazi kutokana na nyumba walizokuwa wakiishi kuanguka kufuatia na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zinazoambatana na upepo mkali, huku kwa sasa wakiwa wamehifadhiwa katika nyumba za ibada pamoja na nyumba za majirani. Hayo yameelezwa leo Machi 4, 2024 na wanakijiji hao mara baada ya mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe kutembelea eneo hilo.
Mvua ilianza kunyesha mida ya saa 4 usiku. Kwenye kunyesha kule usiku, mtoto wa shule wa form 2 akawa ameamka akasema, mama, maji yamejaa huku ndani. Kwa hiyo mimi nikaamka, nilipoamka kweli nikakuta maji yamejaa, nikakabeba kakajukuu kangu nikakatoa nje, nikaanza kutoa vitu ambavyo vilikuwepo ndani. Kwenye utoaji ule wa vile vitu, kwa kweli kilichoasilika, vyakula vimeenda, hela ni 185,000 imeenda. Hata uniformu za shule mtoto amebaki na singlet na shati moja na suruali ambayo ilikuwa ya kushindia ipo shuleni aliacha kule. Kwa hiyo hata jana mtoto imebidi tu nimruhusu atembee kwa miguu aende shule. Maana nimeona sio vizuri ukae, hata ukikaa hakuna chochote kinachokusaidia kwa siku ya leo. Sisi tunachoomba serikali kama serikali iweze kutusaidia hata maturubai, hata ile misaada mingine watakayoona kwamba kwa mfano mtoto wa shule jinsi ya kuanza tu kumsaidia sasa hivi sina. Na sielewi kwanza nitaanzia wapi mpaka nimsaidie ile mtoto. Ile yenyewe kwenda tu shule ameenda kwa lazima, hana hela, hana nini, na alikuwa amefuata hata chakula cha kambini, hana, ameondoka yeye kama yeye. Kwa hiyo serikali kama serikali tunaiomba itusaidie hata maturubai tuweze kuweka ili pa kujificha hata sehemu tu ya siku mbili tatu. Haya, itusaidie hata chakula cha wiki moja mbili, sio mbaya. Huko mbele tutajua tutakuwa tumepata akili hata ya kufanyeje, ya kutafuta hata kibarua kwa mwenzangu.
Mvua ilivyoanza saa 4, saa 7 maji yakazidi. Tukawa tunapiga, tukapiga, tunagongana majumbani, maji yakazidi, yakuzidi, yakuzidi kutoka jana. Yaani nyumba ndio zimeanguka. Nyumba jana tulikuwa tumehesabu nyumba zilifika kama 180 kabla ya mbunge alivyofika, alikuta na idadi ile, lakini sasa nyumba zinaendelea kuanguka. Sasa hivi kwenye 200 na kitu tumefika. Hivi vyoo ndio tuseme vyote tumeangusha. Na vyoo ambako tumejikiza sasa hivi ukawa nimebeba jembe naenda kusaidia. Sio naenda tena shambani. Sasa hivi hapo naenda kujisaidia, naenda kuchimba shimo na kunya, sasa ndo nafukia. Sasa ndio sasa hivi nakunya kwenye mitama tu. Na chimba chimba shimo basi. Sasa kweli sasa hivi makazi ndio hivyo, nyumba zilizoanguka wengine tulisalimika, lakini wengine ndio wameumia. Sasa hivi jamani ndio hatuna. Kama nyinyi viongozi wetu mmeshafika, maelezo yetu ni hayo. Na kweli maji jana itilika kwenye mavyoo watu jana, yani watoto tuwakizi kweli. Kila mtu alikuwa na mtoto wake. Yaani alikuwa anacheza wenyewe wanajitumbukiza tu. Wanajitumbukiza tu. Na hii barabara unavyoona ndio maji tu yale yalivyotoka usiku. Hii imeliwa hivyo hivyo ikuta. Viongozi wangu. Yaani sasa hivi uhasirika ndio hivyo, watu vyakula vya watu vilitembea na maji. Nyumba ndio hivyo, mabati. Yaani kila kitu vitu vilikuwa natembea tu kama unavyoona hapa hapa, afadhali hapa mingesimama simama, huku hakuna kitu.
Wewe kwenye familia yako kuna madhara yote ya kibinadamu yametokea?
Kwa kweli mimi ni choo. Mimi ni choo, nyumba kweli haina shida. Sikubomoa kwenye nyumba, lakini mimi ni choo kilitembea.
Jina langu naitwa Lawrence Matayo Mnyilanga. Hapa nilipo nina huzuni sana ya kubomokewa na nyumba yangu. Mpaka dakika hii hapa sielewi kwa kulala, vyakula vyote vimeenda, mabati yameenda, amebakia baadhi tu ya mabati. Ndio hicho naiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kama kuna uwezekano wa kuweza kutusaidia tu angalau chochote, mimi nitashukuru sana. Ndio hilo tu langu.
Sawa, na vipi sasa kwa sasa hivi labda mnalala wapi?
Watoto tu wanalala kwa majirani, mimi nalala na kibanda changu hiki hapa. Ndicho
Sasa hapo nyumba si imebomoka, unalalaje mzee?
humu ndani. Kibanda ndo hiki kimebomoka, nalala tu hapa ovyo tu kwenye mabanda, maana mimi ninachoangalia tu maadamu niwepo tu kwenye kiwanja changu. Mimi ndo hilo tu, sina la kuzungumza sana zaidi.
Mizuka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Reginald Thomas kupitia kikao hicho akatoa ombi kwa serikali.
Ningekuomba basi kutokana na msaada wako huu wa kuandaa maturubai, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati maafa haya yanatukuta tayari hata mitama, mahindi, mazao ya kila namna ambayo yalikuwa yamehifadhiwa kwa ajili ya kutumika kama chakula tayari yamekwenda na maji. Hivyo tungeomba serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ingejaribu moja kwa moja kujaribu kutuangalia namna ya jinsi ya kuweza kutusaidia, hasa ukizingatia na kuangalia mimea yetu bado haijakamilika sawa sawa. Kwa hivyo basi nikuombe mkuu wa wilaya, baada ya kutoka hapa zoezi hilo uende ukatusaidie mapema sana iwezekanavyo.
Mwananchi Digital hatukuweka nukta hapo. Mkuu wa wilaya Bahi Godwin Gondwe yeye alifika kijijini hapo kwa lengo la kuwapa pole na kutoa salamu za serikali. Amesema licha ya kupoteza makazi yao, ila wananchi wanapaswa kujenga vyoo vya kudumu ili kuondokana na ugonjwa hatari wa kipindupindu.
Ni wakati mgumu unapita. Nimeambia kwamba mahitaji makubwa ambayo mnahitaji, cha kwanza tupate kwa wale 15 sasa, wakati tunaenda kwenye msimu huu tupate maturubai. Tumelichukua kama serikali tulifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Na leo na mimi nimekuja na timu nzima, ofisi ya Dr. Samia Suluhu Hassan yote imehamia hapa Zejele, tumejionea kwa macho sisi wenyewe. Na jana wataalamu walikuja na sasa hivi wanamaliza kutengeneza taarifa kamili. Jana ilikuwa 150, leo 175, na leo tukitoka hapa wataendelea kutengeneza taarifa kamili tupate takwimu kamili tuweze kujua nini kinafanyika. Lakini ndugu zangu wana Zejele, cha kwanza ninachowaomba, nimeambiwa kwamba sasa hivi hapa vyoo vyote ambavyo tutengeneza vyote vimeharibika. Vyote, hamna iliyobaki chochote kwa nyumba zote zile kaya 175. Sasa hii inatupa swali sisi wenyewe wana Zejele, tufanyaje tena msimu unaokuja? Tutaangalia namna bora kujenga vyoo vilivyo bora katika msimu unaokuja. Yayo ya malengo yetu ya baadaye, kwamba sasa Zejele mvua zikipita hizi tujenge vyoo vilivyo bora. Lakini kwa sasa nimeambiwa kwamba Zejele sasa hivi ukiona mzazi au kaona mtoto au kijana kabeba jembe, usifikie aenda shambani. Aende shambani huyo. Aenda kwa shughuli zile ndogo ndogo zile. Ehe. Sasa ndugu zangu, wito wangu kwenu kwa muda huu mchache, tutengeneze vyoo vya muda, na maeneo ambayo utatengeneza vyoo vya muda, yale maeneo ni bora ambayo hataweza kutitia kwa muda huu wakati mvua inaendelea kuisha kuisha, ili tujiepushe na kipindupindu. Maana kipindupindu kija kijijini hapa, ina maana kwamba mtu mmoja umekula kinyesi cha mwenzako, na kinasababishwa na ile kwamba tumejisaidia maeneo ovyo ovyo. Sasa kuepuka hiyo ni kwamba tutengeneze vyoo vya muda maeneo sahihi ili kujiepusha na jambo hili, na baadaye sasa tuweke vyoo vilivyo bora. Lakini lingine la pili, ndugu zangu, ni kwa ajili ya maji tunayotumia. Maji tunayotumia tuyaangalie. Kuna mabomba yako hapa, lakini yale kwenye mitaro yale tusinywe maji hayo, maana sio salama. Yanaweza kuona ni safi lakini sio salama. Tukichukua tuchemshe, tuyachuje vizuri na tuweze kutumia maji salama. Na leo mimi hapa na kamati nzima ya maafa tumekuja, lakini nita water guard ambao nitakabidhi kwa afisa tarafa, wanajipanga wao na mtendaji wao wa kata ili kuhakikisha kila kaya katika maeneo haya walau iweze kupata water guard, na utakuwa ni mwendelezo ili tuweze kutumia maji yaliyo mazuri, yatakuwa salama kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku. Lakini lingine ndugu zangu, tuwalinde watoto wetu. Watoto jamani, uchungu wa mwana na ujua mzazi, hasa baba na mama. Nasema walizoea kusema mama peke yake, lakini baba na mama, maana ni wazazi. Mvua ambayo imenyesha Zejele hapa, imenyesha mvua kubwa, lakini maji mengi hayatoka Zejele, yametoka Msisili kule juu, kuna kama vile kabwawa bwawa kule kubwa. Sasa tunaweza kuwa tuko salama hapa, lakini kumbe mvua kule imenyesha, maji yakaja yakachukua watoto wetu wakiwa wanacheza kwenye mitaro na kwenye mifereji ile, wakaona maji yani machache wakacheza, kumbe yanakuja mengine kutoka kule mbali. Tuwakumbushe watoto wetu ndugu zangu, mtoto anauma na mtu akifa tu amekufa, arudi tena. Kwamba umekufa alafu narudi, haiwezekani, haiwezekani. Sasa ni nzuri kuzuia kabla maafa ya kuweza kutokea. Allah ametusaidia, Mungu katusaidia, nyumba zimeanguka, lakini hatujapoteza uhai wa mtu yoyote, awe mzee awe kijana au mtoto. Tujilinde katika eneo hili. Lingine ndugu zangu, naona nafahamu kwamba Nyumba zetu nyingi zimeanguka. Nilikuwa naongea na mtu anaitwa Benjamin. Sijui kama Benjamin yuko hapa. Benjamin ameanza kujenga mdogo mdogo nyumba ya block. Anasema nimeanza mdogo mdogo, na sasa pale kwake pale ameweka kabati pale juu anahamia. Sasa ukiangalia nyumba nyingi ambazo zimeanguka, tumejenga nyumba zetu zile za asili za kawaida zile ambazo maji yamekuja yakagonga pembeni kwenye tope, nyumba ikafanya nini? Ikashuka chini. Sasa ndugu zangu, leo tuamue kwamba tuko kwenye huzuni, lakini msimu unaokuja wa kuvuna tutenga fedha mdogo mdogo ili tuweze, tunasema ondoa tembe, okoa maisha, ili tuanze kujenga nyumba za block. Hata zile nyumba ambazo umejenga kwa matofali yako kuchoma yale au matofali ya kawaida, lakini pembeni ukasakafia na cement, walau kidogo inasaidia maji yakija yanagonga yanapitiliza. Kwa hiyo tutaanza kampeni hii kubwa kabisa sisi watu wa Bahi, baada ya msimu wa mvua ukwisha, tunasema ondoa tembe, okoa maisha. Tumegundua kwamba tukiacha kuendelea nyumba hizi tutapoteza maisha ya watu. Leo Mungu ametusaidia maisha hayajapotea, lakini hatujui kesho itakuwa ni nini. Na familia ni za kwetu, sisi ni wazazi, sisi ni walezi. Hili tulibebe kwa uzito wake ili tuweze kutenga kafedha kadogo baada ya msimu wa kuvuna mazao na kuuza. Tukitunza mazao, tutunze na kafedha, tuanze mdogo mdogo, fyatua tofali kidogo, weka hapo, anza kujenga taratibu, na baadaye Allah Mungu wetu atasaidia, utaweza kumaliza ili kuokoa uhai wa binadamu ambao hauna mbadala hata kidogo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda. Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.